Mashabiki wa Simba Sports Club hawana hata muda wa kupoteza, hawachelewi nyumbani na wala hawataki kuondoka. Wamegeuka walinzi wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kwa mara ya kwanza klabu kutoka Tanzania kushinda goli 7 katika makundi ya klabu bingwa. Timu hiyo ni Simba Sports Club pekee, na hivi sasa tunavyoongea tayari ameshakata tiketi yake kuingia katika robo fainali. E bwana, robo fainali sio kitu ambacho hakijazoeleka. Ni kitu ambacho kimezoeleka kwa mnyama kukifanya hivyo. Nani hasa ambaye unamtaka wewe kukutana naye?
Ukiwa unataka kwenda, ukiwa katika mashindano makubwa kama haya, huchagui mtu wa kushindana naye. Kwa sababu kumbuka lengo la Simba ni kucheza nusu finali and then kucheza final. Sasa kama unataka kwenda kuchukua taji, unaanzaje kumuogopa yeyote? Yeyote aliyejipanga kwenda kuchukua taji lazima apambane na Simba, na Simba lazima apambane na huyo mtu.
Ni kama kisiki cha mpingo. Horoya mechi yake ya kwanza na Raja ilikuwa ngumu. Raja goli la kwanza alikuja kupata dakika 79, goli la pili 85. Lakini wewe umeweza kuonesha utofauti mkubwa na mpira tofauti kabisa ambao walionyesha Raja dhidi ya Horoya na Simba dhidi ya Horoya. Simba hasa ni kitu gani ambacho anakuwa nacho hususan anapocheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Kwanza watu wajue kitu kimoja. Simba leo ilikuwa inadaiwa magoli tu. Kwa nini nasema Simba ilikuwa inadaiwa magoli? Simba walivyocheza kule Guinea waliposesi sana, walitengeneza nafasi nne na mpaka mwisho kocha alizungumza, nikifika Dar es Salaam kuna mtu anaita Sadio Ntibazonkiza. Leo ukiangalia Sadio amecheza kama Darren Fletcher, kama ulikuwa unaiangalia United ya Sir Alex Ferguson. Ni invisible player, anacheza umuoni. Kipindi cha kwanza unaweza usijue anafanya kitu gani. That's why anamfanya Clatous Real Clatous Chota Chama kuwa free kufanya chochote anachokifanya. Kuwafanya watu wa mbele wanapunguza idadi ya nini? Ya kuweza kukabwa. That's why penetration passes zinakuwepo, nafasi za kufunga zinakuwepo. Kwa hiyo Simba leo ilikuwa inafanya kitu kimoja, kufanya kumalizia kazi walioianza kule Guinea. Walianza kazi gani? Walitengeneza nafasi, walicheza mpira mzuri. Simba tukufunga tu magoli. Kwa hiyo hapa kwa Mkapa ilikuwa ni kuja kumalizia. Yaani ni kama mtu alikuwa anaumwa corona kuambiwa amefariki. Ndio kile alichofanyiwa Horoya. Simple sana.
Midfield Putin Kanute goli 2, midfield ya kwanza ya Kitanzania katika klabu bingwa kufunga goli 2.
Yes, hii ni kazi ambayo Bunju ilikuwa inaonekana. Mwalimu anaweza kusoma kitu kwamba tunawini kiungo, tunakwenda kushambulia, kuna gap linapatikanika ambayo kiungo unaweza ukatupa. Mpira wa kisasa viungo wanafunga. Unapocheza na forward mmoja, unaweza ukacheza kama as a first striker, unaweza ukacheza kama main striker. Nini kinachofuatia? Kinachofuatia ni wale watu wa nyuma kuja kukufungia magoli ambaye ni nani? Ni viungo. Katika soka la sasa lipo mfano Spain. Walienda South Africa pale wakiwa nani? Hawana striker. Sio, umenielewa? Wakaenda wakapata magoli. Kwa nini? Wanatumia viungo. Simba ndio kitu wanachokifanya. Huyu ni mwalimu kutoka wapi? Brazili, soka lilipozaliwa huko.
Kwa moto huu ambao Simba ameuonesha siku ya leo baada ya mapumziko ya mechi za kimataifa, anakutana na EF kwenye ligi. EF tayari amejiinua. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani?
Kila game inakuwa ina plani yake. Simba kama anaamua kusema tuonyeshe ukubwa wetu, tutumie uwezo wetu sisi binafsi. Simba ina wachezaji wakubwa brother. Kwa hiyo EF maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. EF kaondoka.
Unamsikitikia?
Yes, unajua kukutana na timu kubwa wakati mwingine lazima umsikitikie mtu.
Barali, baridi, Mbeya.
Wachezaji wa Simba wamecheza kila aina ya uwanja. Wachezaji wa Simba wanaenda kucheza Misri. Misri kuna baridi kuliko Mbarali. Ni kitu gani?
Uwanja.
Uwanja kitu gani? Simba wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Chama hajacheza uwanja gani? Kapombe hajui uwanja gani? Manula hajui uwanja gani? Post Machine alipotoka hajui uwanja gani? Simple tu.
Mashabiki lakini kipindi mashindano yanaanza walionekana kuumia na kusikitika Simba alivyokuwa anapoteza michezo na kushinda goli 1. Leo goli 7. Lipi hasa la kuambia kipindi wamekata tamaa?
Mpira una njia zake na hivyo vitu vinaeleweka. Leo unashinda, kesho unapata matokeo. Simba tulikuwa tunafunga goli 5-5, lakini mwisho wa siku tukacheza robo finali. Simba leo hatufungwi tena goli 5, si ndio tunawafunga watu goli 7. Unatakiwa uangalie Simba imeimprove kiasi gani kutoka kwenye kufunga goli 5 mpaka kwenda kushinda goli 7. Vitu vingine hivi ni vya kujifunza na kuelewa. Ila kitu kingine kieleweke.
Shukrani sana.
Real Clatous Chota Chama apewe heshima yake. Ingekuwa kuna uwezekano, ingekuwa dini inafanywa amendment, tungeweza kufanya kitu kimoja. Yaani ungekuwa uruhusiwi kumtaja Chama bila kusema uzubilai wala bismilai. Ndio unamtaja Real Clatous Chota Chama. Nakwambia ukweli, sema kwa sababu mambo mengine ya dini huwezi kuingilia. Real Clatous Chota. Alafu huyu Chama ndo tuliona kitu kafanya dhidi ya Nkana. Huyu Chama ndo tulimuona kafanya kitu dhidi ya Vita. Huyu Chama ndo kaja kufanya kitu hichi tena tulichokiona jamani, tusikitaje kwa nguvu. Sio, umenielewa? Huyu Chama ndo anahusika kuipeleka timu 4 kimataifa.
Mipira imepungua.
Mipira
Imepungua.
Kwa hat-trick.
Brother, so hivyo tu kaitia hasara nchi pia. Ila tunamshukuru mama anaongeze tena hela. Alisema jemedari, pesa iongezwe, ni kweli. We deserve something. Hivi leo kama goli moja milioni 10 Champions League brother. Goli 7 sio masiara.
Shukrani sana.